Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na dunia. Shukran Baba wa viumbe vyote, Mungu wetu aliyetupa nguvu na uwezo wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba Simba, tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. wenyu Dr. TALEMUWA BUZA. Leo hii hapa nimewaletea somo, na kabla sijaendelea na kufunza hii somo, nilikuwa nawaeleza sipendi sana kupoteza mabilioni za watu na kupoteza imani ya mabilioni za watu. Leo hii hapa nimewaletea funzo na somo na tiba mjaraba kwa maradhi ambayo imezingua mabilioni za watu duniani na mamilioni za watu duniani. Ugonjwa wa shinikizo la damu imesumbua baadhi ya matajiri na masikini na inafikisha watu kuenda nchi za India kutibiwa, na tiba lenyewe tumeiwacha hapa nchini zetu za Afrika. Tunatumia tu tunda za Afrika kuzitibu hizi maradhi ambazo zinatuzingua. Kabla sijaendelea na masomo, nilikuwa naomba yule ambaye haja subscribe, naomba subscribe. Na usisahau kushare hii video tafadhali. Share hii video iende kwa mabilioni na mabilioni za watu ili wasije wakaribu pesa, na tiba ipo hapa tu Afrika inaweza tusaidia. Hii ugonjwa wa shinikizo la damu imetuzingua sana, na naomba pia usubscribe. Unaweza kunifuata kwa namba zangu za simu zipo hapo chini, unaweza nitafuta kwenye WhatsApp. Ukiwa ndani au nje ya Afrika, dawa pia inaweza kufikia. Kama huwezi kupata hiyo dawa, kuna zile ambazo zimeshatengenezwa kwa utaratibu wake, pia unaweza pewa na nikuelekeze jinsi ya kuitumia. Utaitumia kivipi ukiwa nyumbani? Utachukua hiyo tunda ambao umewiva, utaukata, utachukua mbegu na utatafuta na mbegu ya sunflower ile ambayo unatoa inaitwa sunflower, na utatafuta na mbegu ya mmea ambao unaitwa mbono, na utaushaga pamoja na utaitia kwenye maji moto, maji ya vuguvugu. Utakuwa unaikunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kwa siku 7 au 14. Kwa uwezo wa Mungu tatizo lako itakuwa imeisha, na utarejeshea shukran na utashare hii video kwa watu wengine. Kama huwezi kupata ambayo hizo mbegu unaweza kuandaa, unaweza nipigia simu. Kuna zile ambazo tumeziandaa naweza kutumanishia na ikusaidie. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.